Moja nikakamatwa na traffic. Nilikuwa na mke wangu na Amani, tunaenda Dar es Salaam. Nampeleka mke wangu airport, anaondoka. Traffic akatukamata pale. Mimi sasa sikuwa najua kama gari na shida. Alitukamata pale akawa mkali mkali, nikamwambia hii gari nimeinunua juzi juzi, sikujua kama kuna madeni, mimi sio mtaalamu sana kukagua. Kwa hiyo nitalipa ile deni, lakini kwa sababu sikujiandaa siwezi kulipa. Kuto kujua sheria haimaanishi ndio uvunje sheria. Nikamwambia najua, lakini sasa sina hela hapa sasa hivi, natakiwa nimwaishe mtu airport. Sasa nitafanyaje? Na sina hela kwa sababu sikujiandaa na hilo tatizo. Na unaweza ukaona kabisa kwamba leseni ambayo imekatiwa deni sio leseni yangu, mimi leseni yangu ni hii hapa. So nitalipa kwa sababu lazima nilipe. Mimi kwanza ni mtumishi wa Mungu namba moja, namba mbili, na maisha huyu mtu airport, siendi kwenye safari za kawaida. Huyu mtu anatakiwa awahi ndege. Akikosa ndege maana yake ni tiketi nyingine. Jamaa akawa hanielewi, nikamwambia kapaso tena. Sasa muda huo niongea kingine hapa, nimeongea tu kukupa mfano, si ndio? Akamwambia unanifokea, akamwambia rakakusa tiala. Amani yuko hapo. Akamwambia sasa nakukatia nyingine ili ukumbuke, yani nakukatia nyingine kwa leseni yako ili wakati wa kulipa ya kwako ukumbuke na hizi zingine. Nikamwambia mna shida, si nishamaliza kazi yangu. Ingiza mashine wapi? Ingiza wapi? Ingiza. Hivi tunawaambia kina Amani na namba zao, waulizeni, ingiza wapi? Akasema basi ondokeni, mkifika mbele wenzangu watawakatia. Nikasema aha, kumbe kodi hapa imekubali. Hapa njiani kote rakapasote liakada lakapasotia eparadoskata lemandoskaba. Kufika mbele namna hii tu, namna hii tu, humu tu, humu tu, humu tu, hamna haja ya kusimamishwa. Kwa nini? Sema fire, sema fire. Hiyo ndio anointing tunazungumzia. Hiyo ndio tofauti ya sisi na mataifa. Mnafahamu mume wake na mama mchungaji huyo hapa? Mnafahamu mume wake? Wale mnaomfahamu. Si unamfahamu shemeji yako? Si unamfahamu? Kuna kazi yangu alikuwa anasaidia kuchimba kisima hapo. Wakachimba, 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 wakafika kwenye maji. Naweza nikamuuliza. Maji yakawa ni mengi, lakini level tunayoitaka bado. Wakaniita, baba tunaishia hapa kwa sababu kuna shida ya maji. Nikamwambia kuna mtumishi mmoja anaitwa mtumishi Dani. Nikamwambia Dani, umeokoka unaniambia maji yanakuzuia kuchimba kisima. Unataka kuyatisha maji. Mwenzako Musa alitisha bahari nzima. We maji tu kwenye kisima. Basi baba hamna shida. Nilichomkuwa nampendea Dani alikuwa na mbishi wa rohoni. Nani wako? Anko eh? Kaka kakake na dogo hapo. Sasa unamjua? Muulize vizuri. Akapiga pawa pale, papa papa ikashindikana. Papa papa ikashindikana. Kwa sababu vitu haviji kwa mara moja, ni muda unavitengeneza. Akaniita, nikaingia kwenye maji paa, nikasema nionyeshe chanzo kikuu kinachosumbua. Niki hapa. Kapasotea. Nikamaliza. Baada ya muda, baba, tunaendelea huku, mambo yanakwenda vizuri. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Sema power. Manake antena imefanyaje? Sasa unaamka asubuhi uelewi, unaambia Mama Lisa unataka kula nini leo? Nyama, subiri hapa nakuja. Je, wewe mwenyewe unalalamika jana, unamwambia wewe subiri. Alafu naambia lete mikono, naambia kaparotia maiga gaduska, epo siata lamande. Unaondoka zako. Maana maana mwambia wewe subiri hapa nakuletea nyama. Unaamini? Tulia. Mtumia ndugu yangu vipi kuna kazi hapa? Unaenda unapiga kazi baadaye ukirudi unarudi na kilo 2. Unaambia mama, Bwana amefanya. Bwana amefanya. Bwana amefanya. Ukristo ukikosa matokeo ni stori za bunuasi, hamna matokeo, hauna maana. Ukristo unapimwa nguvu yake kwa matokeo. Na matokeo sio kuambiwa Paulo amesemaje, no. Matokeo ni kuingia sehemu ambapo wengine wamekwama, wao ukasema natoa njia. Sio Mungu anatoa njia, no. Mungu yuko ndani yangu, natoa njia mimi. Haleluya. Ukristo ni nini? Ni matokeo. Matokeo ni nini? Ni nguvu, upako. I fear nothing kwa sababu nina nguvu na upako. Siogope ugonjwa wote. One day namguza mzee wangu pale St. Hari pale. Mzee wangu amelala hapa, kuna wagonjwa amelala hapa. Sasa kuna mgonjwa mmoja alikuwa sio amekunywa mapombe, sio nini, tumbo limevimba liko huku juu namna hii. Madaktari wanakuja pale, piga picha, muingizie mabomba mpaka sehemu za haja kubwa kuangalia shida ni nini. Hawaoni. Sasa mzee wangu mimi alikuwa na vidonda vya tumbo anauma pale. Unajua, afu Mungu alivyo ajabu, haya mambo ya upako sio mambo ya kindugu kwamba huyu si mzee wangu, baba yangu kabisa huyu. Nikipiga tu papa basi mambo yanaisha. Hamna. Na yeye inabidi aamini kwamba ni mtumishi wa Mungu, akupe imani sawa sawa. Ndio na wewe huku ndani usikie ile msukumo huku ndani wa kufanya. So mzee mimi ni kijana wake. Kwa hiyo ananiamini sawa, ameona miujiza mingi. Na alisha kunipigia nikamwambia kipofu kwenye simu jicho moja na akaona. Kwa hiyo anajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini kuna ile si mwanangu. Si mwanangu na mimi si ni baba, si ni baba. Kwa hiyo mimi nikiambiwa dawa naenda naleta dawa. Usiku sasa imefika, huyu jamaa ambaye tumbo ni kubwa namna hii.
Anapiga kelele kweli kweli, nadhani sio magesi yamejaa naungua. Kwa anapiga kelele sasa, mzee wangu anateseka pale. Mzee anasikia vitu vya tumbo, jana anapiga makelele. Ila alikankera mzee analalamika, bwana mtu hawezi kuhamishwa hii wodi. Mtu hawezi kuhamishwa hii wodi. Macho yangu yameshuhudia jamaa amechomoka mabomba, amerudishwa hapo, bado gesi yuko namna hii. Nikimwanga jamaa anapiga kelele kweli kweli. Mzee naye hapa analalamika kelele. Nikatoka nje kana kwenye gari. Nikakaa kama dakika 5 hivi. Kapaso telemanda, rangusha vela iata, la mandoska baya. Nafanyaje hapo? Na charge nanyanyua antena. Manake naondoa ile picha ya kawaida ya kibinadamu kwamba mbona madaktari wameshindwa. Napiga lugha zangu namna hii. Alafu nikaingia. Sikuomba hata ruhusa, nikafika alipo. Nikaweka mkono kwenye tumbo lake nikasema in the name of Jesus, go down now. Mara moja nikarudi zangu kwenye gari, naenda kujichaji. Baada ya muda nasikia naona jamaa huko nje anajifanya fanya namna hii. But hata nusu saa haijapita yuko namna hii anajifutafuta namna hii. Nini? Gesi imetoka. Kwa nini? Sema power. Wewe kama uliambiwa Kristo ni kwenda kanisani, Bwana umetenda mema, oh, hakuna aliye kama wewe, oh Bwana, Bwana umetamalaki, oh Bwana, hakuna aliye kama wewe, oh Bwana. Huo ni ustadi wa kuimba. Hata Daudi alikuwa anaimba. This time tunataka nini? Power. Hallelujah. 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 Mimi nataka msisikilize tu, nataka mfanye mavitu kwenye maisha yenu. Mlipe gharama, mfanye mavitu. Yaani haiwezekani eti mataifa wanasema biashara mbaya, na wewe mlokole unasema biashara mbaya. Mwanao anafeli shuleni na wewe ni mtoto wa Mungu. Kivipi? Mtoto anafelije? Kamata kichwa, sema kuanzia leo nanyofoa ufahamu ambao sio wa kimungu, naweka ufahamu wa kimungu wenye akili ndani yake, maarifa ndani yake. Kuanzia leo hautafeli mwanangu, katika jina la Yesu. Si ndio? Mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, mwambie baby njoo. Baby unapenda ya maisha? Hapana. Unapenda tuvurugane? Hapana. Kamata mikono, mwambie katika jina la Yesu, kuanzia leo sisi ni mwili mmoja. Nitasikia vibaya nikikukwaza kama na wewe unavyojisikia vibaya ukinikwaza. Kuanzia leo wote ni kitu kimoja, hatukwazani. Sema amen, amen. Mnaishi maisha yenu. Sio kumeti mpaka utetemeke. Mimi nilipofika pale kwa mtu nikaweka mkono namna hii katika jina la Yesu. Nilisema tu katika jina la Yesu, tumbo shuka. Sikusubiri kuona matetemeko, niliondoka. Huko ndani nikiamini kwamba imeshakuwa tayari. Wewe unataka uone mpaka matetemeko watu wadondoke.